Nipo katika maeneo ya Budalangi katika kaunti ya Busia nikikuandalia hadithi nzuri sana kuhusiana na masaibu ambayo wakazi wa Busia wanapitia na mazuri vilevile ambayo wakazi wa Busia wanapitia katika hiki kilimo chao cha samaki. Budalangi ni sehemu moja ambayo imeshikana na Lake Victoria, na katika sehemu ya Budalangi wakazi wa hapa wameitikia mwito huu wa uvuvi.
Hii samaki nilivua kitu saa 8 ya mchana.
Kitu saa 8 ya mchana. Huyu samaki akiwa kilo 11 hivi, kilo moja ni how much?
Kilo moja ni shilingi 650.
650. Hivi mkisha itengeneza mnaipeleka wapi? Soko yenu iko wapi?
Tukishaitengeneza sasa, tukishaitengeneza inaenda Kisumu.
Inaenda Kisumu town.
Kisumu, inatoka Kisumu inapanda ndege mpaka wapi? Nje ya nchi.
Oh, hizi ni zile zinaenda nje ya nchi.
Inaenda China, inaenda South Korea, zinaenda German, America.
Oh. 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 Hii ni kitu mnafanya kila siku.
Hii sasa ni ya kila siku.
Sasa kwa siku unaweza vua kama samaki wangapi hivi?
Hii sasa ni bahati nasibu tu, ni kama dhahabu.
Ni kama dhahabu.
Ni kama kuchimbua dhahabu. Leo upate, kesho ukose.
Lakini kwa kawaida wakati mwingi unachimbua.
Nachimbua moja, mbili, tatu.
Huyu samaki umesema anaitwa nani?
Anaitwa mbuta na kwa lugha ile ya nje ni Nile perch.
Nile perch. Kwa hivyo samaki ambazo zinapatikana hapa nyingi ni za Nile perch ama?
Ni Nile perch, tilapia, dagaa.
Yeah.
So mimi nimekuanga mvuvi, niko na experience hiyo tangu nizaliwe. My parents are fishermen.
Wale?
Wazazi wangu ni wavuvi.
Ni wavuvi.
So tumelelewa tu kama culture.
Okay.
Venye nimemaliza shule hivi, so kuna experience imegrow tena kwa akili yangu, kuna dream na prosper polepole. Saa hii naweza unda hii.
Hii boat.
Hata saa hii tunaongea hivi, nimetoka kwa ufundi saa hii.
Inagharimu nini kutengeneza boti yako?
Boti mostly kama hii size, kama ni mpya ukinunua mbao itakugharimu karibu 90,000.
Unahitaji?
Hiyo ni gharama peke yake. Alafu mimi kama fundi inaweza nipea hata kama shilingi 25,000.
Anajivunia kuzaliwa kando ya Lake Victoria.
Victoria.
Hii ziwa imefanya watoto wangu nasomesha, napeleka bila kutegemea mtu ati atanisomesha watoto.
Watoto.
Hapo ndio natoa unga, natoa matibabu hapo.
Uzuri ambao umekumbana nao katika hii kazi ya uvuvi ni upi?
Uzuri ambao uko katika kazi ya uvuvi, samaki yenyewe kwa hivi sasa bei yake iko juu. Ukipata samaki at least unaweza jikimu, upeleke mtoto shule, upate kile chakula cha kutia tumboni.
Kilo moja samaki ni pesa ngapi?
Kilo moja samaki sasa hivi kama ngegee ni 350, mbuta inakimbia kwa 330 hapo.
Wakazi wa Budalangi kwa kawaida wanapatana na masaibu mengi chungu zima, na jinsi ambavyo tunaenda kusikiliza wengi wao wakituambia kwamba wanasumbuliwa sana na askari kutoka sehemu ya Uganda, nchi jirani ya Uganda.
Wanasumbua mpaka leo hii.
Wanasumbua, ni shida ni nini?
Shida sasa, unajua na asilimia kubwa ya samaki huwa zinazalia kwa alafu zinaenda Uganda. Sasa sisi tukizifuata huko, wale wakitushika wanatuita sisi waizi. Sisi tumekuja kuiba rasilimali zao.
Zao.
Wanatushika, wanatupokonya samaki, wanatupeleka ndani. Inabidi sasa wazazi wetu tena ndio wanachanga changa pesa, wanakuja tena wanatuchukua.
Wewe nikuulize, samaki mbona waenda Uganda? Kwani Uganda kuna nini huko?
Sasa huko sasa angalau ni deep kidogo.
Oh, huko iko deep.
Sasa samaki zinazaa huku, zinakimbia zinaenda Deep.
Zinakimbia huko. Oh. Kwa hivyo askari wanakaa chonjo sana ange huko pande huko wale wa Uganda wale.
Huko wako 24/7, usiku wako mchana wako.
Na hii kazi yetu ya uvuvi hii, ukiangalia hizo maboti zinaenda hivyo, zinaenda kuvua usiku. Kuna vitu mingi zinatendeka usiku hapo. Kuna maaskari wa Uganda wanaandakatu watu wetu wa Kenya, they interfered kwa border ya Kenya. Once wanakutana na watu wetu wa Kenya hawa, ni vita tu sasa. So long as kitu wanatafuta ni samaki, wasipopata samaki wanang'ang'ana na watu wetu vibaya sana.
Kwa hivyo mkiwa na samaki wanachukua wanaenda nazo.
Ukikuwa na samaki hawana haja na wewe, wanachukua samaki, engine na mafuta. Hizo ndio vitu wanachukua mostly.
So mafuta ile ambayo mmebeba extra.
Alafu nyinyi mnaacha tu mna float hivyo. Mkipinga ama mkikuwa rudi kiasi, sasa risasi ndio zinafyatukanga hapo pole pole.
Soko sasa, umejua kama sisi hapa kitu ambacho wangetusaidia sisi ndio producer wa samaki na hatuna hata ile factory ambayo inaweza tusaidia tuandike vijana wetu kazi hapa.
Hii miaka yote hakuja kuwa na factory ya samaki.
Hakuna factory iko Nairobi.
Iko Nairobi.
Sisi tunatoa ndio tunapeleka Nairobi samaki zetu, unaona
Na hiyo ni masaa mengi ambayo mnasafirisha kupeleka samaki Nairobi. Kwa hivyo ni changamoto nyingine, ni factory ambayo ndio hamna.
kabisa.
Kulingana na venye mafuta imepanda hivi inaathiri kabisa kabisa mambo ya uvuvi. Juu kuna watu wanapenda kwenda kuvua long distance. For example, mtu umeenda kuvua huko sehemu za Uganda Kibati, umefika lakini mafuta ya kurudi haijakuwa.
Hakuna.
Yeah.
So ikitokea umeenda na mafuta hakuna, unafanyaje sasa?
Mafuta kama hakuna, kuna kitu inaitwanga inakaa mwiko like. Hiyo magasia, inaitanga magasia. Sijui kama ni jina poa ya Kiswahili lakini hiyo roller.
Roller.
Hiyo roller ndio tunatumia kusail kulingana na venye upepo ina prevail.
Inaenda. Boats pale ni mingi, hiyo side ingine hiyo. Kunawezekana kwamba mkivua usiku kunaweza tokea accident ya boats.
Sasa kama hapo accident they are very high.
They're very high, eh?
Hapo accident reason kwa nini zikuwa very high, ukiangalia kuna kakitu kamesimama hivi hapo katikati, hiyo ni boat imesink. So wakati unasukuma hii boat sasa unaenda safari zako za usiku, accidentally you don't know what is there, si ndio? Wewe na mashine yako umeweka moto yote, unagonga boti hapo, unapasua mbele, unaanza kucapsize pole pole.
Ni kweli.
And then an accident occurs.
Oh.
Sasa wanaenda kazi ya kuvua usiku.
Wewe. Kwa hivyo wakiondoka hivi watarudi saa ngapi?
Wanarudi saa alfajiri asubuhi kitu saa
Saa zingine kitu saa 11 hivi na nusu.
Ni usiku mzima.
Yes.
Usiku wote.
wote.
Ni mwanaume ni kutafuta bwana.
Mimi nadhania ni kitu ya wanao tumepata umerudi.
Hiyo ni balaa bwana.
Serious?
Tena unaweza toka saa hii utoke tu hivyo bila vile umeenda ndio unarudi.
Bila hata samaki huwa tunaweka samaki mdogo hivi, tunatumbukiza ndani ya ziwa, ikiona hiyo samaki inachapa, inapita nayo.
Inachapa. Na si nzito kiwango kwamba inaweza kwenda na huku.
Kuna zile ambazo zinaenda na huku, zile ambao samaki moja unaweza pata ni kilo 150, kilo 80, kilo 200. Sasa hizo sana sana ndio huwa zinaenda na huku.
Na wakati mwingi, wakati upi ambao mnavua samaki normal ni usiku ama mchana mchana ama anytime?
Sasa inalingana na weather pia. Sasa kuna zile ambao tunavua mchana na kuna zile ambao tunavua usiku.
Weather as in, kama mvua inanyesha ama
Kama mvua inanyesha, saa zingine jua,
Kwa mfano mvua ikinyesha mnavua usiku ama mchana?
usiku.
Usiku mbona?
Sasa inalingana na vile upepo inavuma. Sasa pia hii samaki inalingana na vile upepo inavuma. Sisi huwa tunaangalia dalili ya upepo. Upepo fulani ukivuma, sisi huwa tunajua leo basi samaki itakosekana. Upepo ingine ikivuma, leo tutapata samaki kiasi.
Kiasi. Kwa hivyo ni upepo ambao unasukuma samaki zije huku.
Zije huku na zile ambazo zinaenda mbali.
Zinaenda mbali. Kwa hivyo hii uvuaji wa samaki ni sehemu moja ya ajira kwa watu wa Busia, Budalangi.
Ni ajira kubwa sana, na pia tunataka angalau sponsor juu sasa sponsor pia wako.
Sponsor wako. Sponsors ni wa kununua samaki ama waku
Sasa wale watu ambao wanainua wavuvi, sasa kitu kama county government ama serikali kuu.
wanainua wavuvi. Ungependa inua uvuvi kwa mbinu gani?
Sasa tupatie kitu kama loan ya hooks, boti, engines.
Loan. Oh, hivyo umeangalia boat. Boat is very expensive sana.
Kabisa.
Moja ni how much?
Kama boti moja inaweza chukua 150,000.
150,000. Na hooks, hook moja.
Hooks hizo tu ni kitu ya shilingi 15,000, 20.
Kwa hivyo hizi boti ni zenu ama ni za kuhire ama ni za matajiri wamewaajiri?
Ni za matajiri ambao wametuajiri, alafu zingine tunakodisha.
Sasa kama tajiri amekuajiri, hiyo faida ni yake. Ukivua samaki ni zake ama inakuwaje hapo?
Karibu 60% ni yake.
Oh, ni yake. Kwa hivyo kuna venye anapata faida yake hapo.
Iko.
Oh, kwa hivyo ukipata sponsor kuwapatia maboti mtakuwa amewainua kimpango.
Kabisa.
But mtu yote anaweza kuja akavua samaki hapa kweli ama iko na restrictions, lazima apate license nini?
Bora tuwe na license alafu na ujuzi pia. Unajua tu kila mahali ukiingia mpaka angalau uje usurvey ujuzi kiasi ujifunze.
Uko na ujuzi. So license ni how much?
License sasa inalingana na ile ambayo unataka. Juu sasa hata iko ya shilingi 50,000 ikishuka chini.
Ikishuka chini. Sasa kwa mfano hii yenu tu kuvua samaki hapa ni shilingi ngapi?
Sasa hii hapa huwa tunatumia karibu license ya karibu 4,000 hivi. Changamoto zingine sasa ni vitu za uvuvi, vitu za kuvua hatuna kabisa.
Vitu za uvuvi. Hamna. Hizo ndio ungeita.
Ukiona hata hapa juzi juzi, hapa mwaka jana miano walituletea ati inafaa tukate license. Karibu license ambayo miano imekuja hapa ati wanataka karibu 50,000.
50,000. Ya nini ya sasa?
Hiyo sijui sasa ni ya Kenya Maritime sijui what hiyo. Hiyo sasa miano ya serikali kuu. Na hiyo kupata 50,000 hapa ni ndoto.
Oh. Ni shida.
Wewe saa zingine uende uvue utoke bure, uende uvue upate shilingi hata 1,000, na hiyo 1,000 ndio unataka meno ugharamikie familia, shule iko hapo, matibabu iko hapo.
Nataka
Kwa hiyo 1,000 sasa hiyo changamoto.
Mambo ni mengi hapa.
Sasa inatokeanga sana sana nyakati za mvua. Mvua na upepo mkali, saa zingine zinatupata huko ndani. Upepo inatupata huko ndani, inabidi yani hii chombo yetu hii inabidi sasa ndio tuna life jacket kila kitu, lakini inabidi tuweke nanga. Saa zingine umeweka nanga hivyo, hiyo kamba inakatika. Ikishakatika inabidi sasa tutumie ile ujuzi kidogo ambao tunayo. Sasa inabidi sasa wengine, kama siku yako imefika, utaenda hata tu utumie ujuzi gani,
Hata kama unajua kuogelea.
unaenda tu. Siku yako imefika. Sasa hizi
Unaweza pata mwenye hajui kuogelea ndiye anapona, na wewe unajua kuogelea
ndiye anapona, na wewe ambao unajua kuogelea unakufa.
Anatuambia lazima ukuwe na e-citizen account ufungue, ndio unaweza pata, una apply license online. Sasa hakuna pesa ambayo inaenda kwa mfuko ya mwananchi kama hard cash.
Kwa hivyo unalipa tu mara moja kwa mwaka umemaliza hivyo.
Yeah, ni once a year.
Na ni elfu ngapi? Ni 5,000 ama
Pesa kidogo sana, kama fishery license ni 200 plus hiyo ya services zingine ni 50 bob.
50 bob?
But ile yenyewe ukienda kwa yenyewe inataka like 10,000.